Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV kwenye Uhondo Magazetini. Jina langu naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliweza kukabidhi wenyekiti wa SADC kwa Rais wa Msumbiji Mheshimiwa Filipe Nyusi jana Agosti 17 mwaka 2020 kwa njia ya mtandao akiwa Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliweza kuzungumzia mafanikio ambayo yaliweza kupatikana ndani ya mwaka mmoja toka pale ambapo yeye alianza kuongoza SADC. Hebu tutazame jinsi ambavyo ilikuwa. Baada ya hapo nije nikujuze yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo.
Tumeendelea kusimamia ajenda muhimu ya jumuiya ya SADC kwa sasa kuhusu maendeleo ya viwanda kwa kutumia kauli mbiu ya mkutano wa 39 isemayo mazingira wezeshi kwa ajili ya maendeleo endelevu na jumuishi ya viwanda, biashara na ajira ndani ya SADC. Tulijitahidi kuzihimiza nchi zote wanachama kuweka kipaumbele sio tu katika kujenga viwanda, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri ya kustawisha ukuaji wa sekta ya viwanda katika ukanda wetu. Na kama nyote mjuavyo, moja ya kichocheo muhimu cha kustawisha sekta ya viwanda ni upatikanaji wa umeme wa uhakika. Ninayo furaha kuarifu mkutano huu kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, jumuiya yetu imeongeza megawatts 3595 za umeme, sawa na 90% ya lengo la kuanzisha megawatts 4000. Aidha, baadhi ya nchi zimesaini makubaliano ya kutekeleza mradi ya pamoja ya kusafirisha umeme, Intergovernmental Memorandum of Agreement IGMOA, kupitia programu ya Southern African Power Pool SAPP. Makubaliano yaliyosainiwa ni kati ya Tanzania na Zambia na pia Malawi na Msumbiji.
Na karibu sana nikujuze yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo lenye limeandika JPM ajivunia mambo 9 uongozi SADC, ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. CCM kutangaza wagombea Alhamis ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Tanzania ya kwanza Afrika umeme nchi zote ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Katika gazeti hili la Habari Leo, utalii waing'arisha Tanzania East Africa ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki, na moja kwa moja nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika wagombea ubunge wa CCM mguu sawa, watiania wote watakiwa kubaki majimboni, neki anoa panga watakaopitishwa kujulikana Alhamis ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, kiama cha vikoba taasisi hewa za ukopeshaji fedha chaja rasmi ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, ajali ya basi lori yaua watu wanne ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. JPM akabidhi kijiti SADC ataja mafanikio manne ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiachana gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika majina wagombea ubunge kutua kamati kuu leo. Dr. Bashiru aeleza sekretariati iliyochambua faili kwa kila mgombea. Uteuzi CCM kutangazwa kesho kutwa ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Costa ya ua wa 4 ikigonga lori ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. JPM aeleza mafanikio 6 wenyekiti SADC, ukurasa wa 4 utaipata habari hii kwa undani zaidi. Nikikamata gazeti la Mwananchi lenye limeandika kimbembe ubunge CCM, wagombea wote waitwa majimboni hata wale waliopata 0 kura za maoni. Uteuzi wa wagombea udiwani kupitia chama hicho unafanyika leo nchi nzima ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Katika gazeti hili la Mwananchi, Chadema yalalamika neki kuwapa fomu wagombea bandia ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Katika gazeti hili la Mwananchi, waliofariki ajali ya Moro watambuliwa ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Nguzo 4 nyuma mafanikio ya Dr. Mwinyi azungumzia mama yake, baba, mkewe ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8 na wa 9 katika gazeti hili la Mwananchi. Moja kwa moja nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenye limeandika Tanzania yajivunia uwenyekiti SADC, ukurasa wa 4, habari utaipata kwa undani zaidi. Serikali yaagiza kukamatwa kwa watumishi walioiba ng'ombe.
Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Waziri Mkuu asema Tanzania ni ya kwanza Afrika kusambaza umeme hadi vijijini, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Wanne wafa ajali ya gari Morogoro ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Agizo la Rais Magufuli kujengwa kiwanda Rukwa latekelezwa ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, wanafunzi wang'atwa na pakapori wakiwa darasani, ukurasa wa 3. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Serikali yashauriwa kuingiza kwenye katiba mgombea kupimwa akili ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Na kunako katika gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limeandika Magufuli aacha historia SADC, ukurasa wa 2. CCM yazindua kituo cha taarifa za uchaguzi, ukurasa wa 3. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Dr. Shein ataja siri ya mafanikio ya kiuchumi Zanzibar, habari hii kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Viongozi wa dini kitaifa wasisitiza amani ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na moja kwa moja nikikamata gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika Magufuli ashusha nondo za mafanikio, safari ya kwanza ya New Victoria hapa kazi tu ya ibua shangwe Bukoba ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Tanzania ya kwanza Afrika kusambaza umeme hadi vijijini, JPM Majaliwa. Habari hii kwa undani zaidi utaipata katika gazeti la Jamvi la Habari. Na kunako katika gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya lenye limeandika JPM avunja ukimya mafanikio ya SADC, Tanzania kinara usambazaji wa umeme, Majaliwa asema hivyo, ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Wiki ya machozi vicheko wagombea CCM ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Bilioni 103 kupeleka umeme pembezoni ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Ajali ya jeruhi 10 mkoani Morogoro ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Na kunako katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo, lenye limeandika ebwana Yanga yaanza kibabe Kisinda Mukoko imeisha, kumenoga Simba Ra Morrison Bwalya, hiyo Simba mpya hatari. Habari inapatikana pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Bwalya Rasta vitani Oktoba ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti hili la Mwanaspoti ndilo ambalo lifikisha tamati katika Uhondo magazetini siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV katika platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika Uhondo TV _online, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.